News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Hivi kwenye game vijana wanahofia sana.
Hapana, kawaida tu, kawaida. Cause hii ni riziki kwa na kila mtu ana riziki yake, kwa hiyo siwezi kuhofia kitu.
Moto wao vipi? Unaweza ukauzima zaidi ukirudi kwenye game rasmi rasmi?
Hii ni riziki, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu yani wanaofanya vizuri wakati huu hawajamaliza, bado hawajamaliza. Huenda kuna watu ambao wakaja kufanya makubwa zaidi ya hawa ambao tunawaona. Kibinadamu inawezekana na kwa mipango ya Mungu inawezekana pia. Kwa hiyo sina hofu juu ya jambo lolote, kwa sababu kuna nafasi ambayo tayari naamini kwa Mungu ameniandalia katika, yani kusimama katika hiyo nafasi. Huenda nikawa juu zaidi ya au nikawa chini zaidi ya. Kwa hiyo sasa kwangu yote inachukulia kawaida. Yeah.
Hivi vijana kitu gani ambacho kikiangalia unasema vijana siku hizi wanacho, wanamuziki wa sasa hivi wanacho? Sisi zamani tulikuwa hatuna kabisa kwenye muziki wetu.
Labda kiki peke yake, vingine vyote kawaida.
Nini?
Kiki peke yake, vingine vyote kawaida yani.
Kwa vijana siku hizi wana kiki tu.
Kiki tu kwamba maudhui ya kazi hamna jambo la kushangaza. Yani Max hamna chochote tofauti na kiki, yani sioni, yani huwezi kuni, yani kuna mtu ambaye akani surprise na uimbaji ambao sijawahi kusikia, sijawahi kuona, bado sijaliona hilo. Watu wana flavor nzuri, wanaimba ngoma nzuri zina hit, lakini hamna maajabu makubwa ya hivyo, yani hamna yani. Kuna watu ambao walistaajabisha kidogo ulimwengu wetu wa sanaa, mfano mtu kama MB Dogg. Hakukuwa na style kama ile ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya Tanzania, lakini yeye akaifanya na akafanikiwa, na mwisho siku watu wengi wakapita mgongoni kwake na wakafanikiwa pia. Yule ndio mtu wa ajabu zaidi kwangu. Lakini wakati huu wengine wanafanya vizuri na wamejitahidi kutanua masoko ya nje zaidi, lakini hawanishangazi kusema kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo wamelifanya ambalo huenda watu wa zamani hawakuwahi kulifanya. Hakuna.
Hapo bwana, kuna swali kidogo najiuliza sana. Wasanii wa sasa hivi bwana, madogo sorry. After short. Kuna jambo ambalo najiuliza sana mzee wangu. Wasanii wa zamani wanataka kurudi, lazima wawe machawa wasanii wa sasa hivi. Kuna baadhi ya wasanii wa zamani wamekuwa machawa kwa wasanii wa sasa hivi. Zaidi yangu ile jambo nalionaje kwa kweli? Na kwa nini wanakuwa machawa?
Kama nani kwa mfano?
Wapo wanakuwa kama machawa kina Baba Levo.
Kila mtu ana huruka zake. Kila mtu ana huruka zake. Ambako tamani kuzaa na bosi, maana yake huruka yake tofauti kidogo. Sawa. Sasa kwa mimi binafsi nitaiangalia tofauti. Unajua katika njia za kutafuta mafanikio kila mtu ana njia yake. Kuna mwingine haoni hatari kufanya jambo la aibu kuwa ni sehemu ya biashara yake. Watu wa design hizo wapo. Baba Levo kwa njia yake aliyoitumia mpaka kupata mafanikio aliyokuwa nayo, ni sehemu pia ya sanaa yake, lakini ingawa kuna vitu vingine anapitilizaga, lakini mimi nasema ndio njia yake ya mafanikio. Yani siwezi kumlaumu na siwezi kuzungumzia kwamba kwa kauli ya tofauti kwa kusema labda kwamba anaweza kudiss chochote katika kile ambacho amekifanya. Hiyo ni sehemu ya mafanikio yake. Kila mtu ana njia yake. Kwa kama wengine wameamua kuwa machawa wa watu fulani ni sawa, kama kuna mafanikio kwao ni sawa, sema maisha popote pale unajua. Yeah.
Kwa hiyo vipi sasa wasanii, una neno gani labda kuambia wasanii wa zamani kuhusu kurudi na kuwa machawa kwenye game ya vijana wa sasa hivi?
Kwamba kile unatakiwa ujue kwamba sanaa ya sasa hivi inahitaji vitu viwili vikubwa. Cha kwanza uwe na kazi nzuri, lakini cha pili uwekezaji. Hivi vitu ndio vinaweza kukufanya usimame katika ramani. Na game ya sasa hivi ina utofauti mkubwa na zamani kwa sababu sasa hivi yani wasanii wa sasa hivi watu wameamua kujichetua wakati huu. Yaani vitu vya kipuuzi na vitu vya kipuuzi vina trend zaidi mtandaoni kuliko vitu vya serious. Kwa hiyo wanatakiwa wasome alama za nyakati ndio waweze kufanya vizuri katika sanaa, vinginevyo wanaweza kabaki sana yani. Yep.
Zaidi Anto. Kwa hiyo wawekeze bwana, vijana wamewekeza.
Watu wamewekeza, wanawekeza hela. Mtu kwa ngoma moja kusukuma kwa budget, yani kusetiwa kwa budget ya milioni 20 imekuwa kawaida. Wakati kitambo si budget ya ngoma moja sio 700,000, sio milioni, design kama hizo. Kuna utofauti mkubwa kwa watu wawekeze zaidi. Yeah.
Hivi kwa sasa hivi msanii gani kwako ni bora zaidi?
Msanii ambaye kwangu nasema ni bora wakati huu nikamtaja Rayvanny. Rayvanny ni msanii wangu bora wakati huu.
Kwa nini Rayvanny mzee wangu?
Yeye kwa nafasi kubwa anani surprise mara nyingi kwa sababu ana vitu vyenye utofauti kiasi. Ana vitu vyenye utofauti na ni mtu ambaye kila ninapomsikiliza na yani naona kuna kitu fulani kipi ambacho anakiongeza katika sanaa yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuangalia kwa jicho kali zaidi kuliko wasanii wengi Tanzania. Yeah.
Rayvanny mdogo wako Rayvanny, lakini Rayvanny kavuruga mzee wangu, kavuruga Tanzania nzima.
Changamoto tu za dunia, changamoto hizo. Ni mistake ambazo kibinadamu sometimes huwa zipo, lakini nakumbuka kwa mfano kuna waziri wa afya kama sikosei, Wa sasa hivi alishawahi kuzungumza kipindi fulani kuhusiana na masuala ya mimba za utotoni. Akasema hizi sometimes kuna lawama juu ya watoto wa kiume zinakuja nyingi, lakini hizi lawama hizi lazima pia watoto wa kike nao waangaliwe kwa nafasi ya pili, kwa sababu kuna wakati ikiwa yeye anajijua anasoma sawa na ameshafikisha umri wa kubeba mimba design kama hizo, yani inakuwaje anashawishika mpaka anaweza kubeba mimba? Ili kosa maana yake, kwa sababu unakuta wengi hawajabakwa, ni makubaliano baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa adhabu akipewa mwanaume pekee, na kama kuna kauonevu fulani kidogo, anatakiwa adhabu apewe wote wawili, mwanamke na mwanaume pia. Sawa. Aliongelea kitu katika interview yake fulani. Kwa hiyo kitu kama hiki binafsi hata mimi ninachokiona kwa upande wa mtu kama Rayvanny, hata kama atakuwa na mistake kwa huyu mtoto wa kike wa nani sijui nani Paula, sawa, hata kama atakuwa na mistake, lakini mtoto wa kike ana mistake nyingi zaidi.
Paula.
Kwa sababu mimi binafsi kwanza nimesikia anasoma sijui form 5, kwanza nikastuka, he, huyu anasoma upo, lakini kwa sababu ya mazingira yake ambayo anajiweka mwenyewe. Yani nadhani kwa mwanaume yote rijali alikuwa anaweza kuingia katika mtego wa design kama zile, kwa sababu ya maisha ambayo amejiweka na mtoto wa kike mtandaoni. Yani kama mtu mzima tu wa kawaida kama kina tunaoona kina Mbalulu, kina nani, kina design kama hizo, huwezi kutofautisha mazingira hayo ya kimtandao. Sasa alafu naambiwa anasoma design kama hizo, yani anaishije na wazazi wake, anaishije mazingira, yani changamoto kidogo. Maisha mtandaoni ni maisha fulani yenye utofauti sana, sawa, na hususan yani wazazi wa kike wana changamoto kidogo, kwa sababu huenda wao wako karibu zaidi na watoto kuliko wazazi wa kiume wengi, sawa. Mazingira ya kimalezi ya maisha ya kawaida na mazingira ya uhuru wa kimtandao juu ya watoto wetu, jambo fulani baya sana. Kwa mfano nataka nizungumzie mistake kidogo ya nani ya Rayvanny ambayo amejitokeza. Hii mistake nimejaribu kuiangalia kwa undani, hicho kuja kukiona. Yani mama ana asilimia nyingi sana za kumtengenezea mtoto wake matatizo katika hii point ambayo anaiona wakati huu. Kwa sababu ukifuatilia hata posti za mama na mtoto peke yake, yani unaona kabisa kwamba mtoto kabeba vitu vingi sana kutoka kwa mama yake, hususan katika maisha ya kimtandao. Maisha ya kimtandao ni mazuri kwetu sisi ambao tayari tumeshajipanga kwa maisha hayo, lakini maisha mabaya sana kwa kumuandaa mtu mwingine tofauti ambaye hajui athari wala faida ya kimtandao, alafu ukafosi ajulikane kupitia mitandao. Jambo moja baya sana katika maisha yetu ya nani, hususan sisi wenye ambao tuko ndani ya tasnia, lakini pia hata wale wazazi ambao wanapenda watoto wao kuonekana onekana mitandaoni kwa wao kwa kama vivuli kwao. Hii kitu ni kibaya zaidi, na athari ya Rayvanny nadhani inatokea watu wengi tofauti tofauti, ingawa kuna wengine wanaongea, wengine hawaongei pia. Lakini kwa sisi watu maarufu imekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu sisi maisha sanaa ni maisha ambayo tumeyachagua. Sawa, maisha ambayo tumeyachagua, na kukaa mtandaoni ni sehemu ya biashara yetu pia. Lakini tunapomtengenezea mtoto maisha ya kimtandao, huenda tunamharibia malengo yake, kwa sababu huenda alikuwa na malengo kwa mtu fulani, lakini mwisho wa siku unamtengenezea umaarufu ambao anashindwa kucontrol matokeo yake. Design kama hizi hapa tunapeleka na polisi wakati huu. So kwa mistake kama hizi, wazazi inatakiwa tuwe makini sana, tuwapende watoto wetu, tuwanunulie vitu vizuri, lakini tunapowamilikisha masuala ya simu tuwe na limit, ikiwa bado hawajafikia age ya kufanya baadhi ya vitu fulani. Kuna vitu fulani ambazo watoto ambazo sio jambo zuri hususan kuwaweka. Kwa mfano mimi jana nimekaa nimeangalia clip ya Kajala na mwanawe. Kuna clip yao moja, yani ile kuna mchezo mmoja wa kutweka ile, yani jinsi wanavyochezesha ile mizigo kwa mazingira yao, alafu ndio kuja kutokea jambo kama hili hapa hili, yani hata kama Rayvanny atakuwa na makosa kwa asilimia nyingi, lakini bado utasema mzazi ana makosa kwa asilimia kubwa zaidi kuliko hata Rayvanny. Kwa sasa ni vitu ambavyo yani si vizuri. Maximum malezi tunatakiwa tuwe makini sana katika malezi ya watoto wetu, hususan katika maisha ya kimtandao. Tujaribu kuweka limit kubwa sana kwa watoto wetu ili tusiharibie maisha yao. Maisha ya kimtandao ni mazuri, lakini si mazuri kwa watu ambao hawana plani na maisha ya kimtandao, hususan watoto ambao wanachipukia wakati huu. Tuwape mazingira mazuri ya kutumia mtandao.
Tukiemea kwa upande wa kike Zedianto, nafasi ya kwanza mwanamke bora mwanamuziki unampa nani?
Ila swali gumu hilo. Swali gumu sana ise.
Chague mzee wangu ambaye anakukosha, ukisikiza sauti yake unasema yeah.
Yani wapo, nasikia wengi ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu. Kwa ndio swali nasema swali gumu sana hili.
Nataka mmoja tu. Lazima kutakuwa kuna the best.
Da. Bwana. Nandy ni msanii mzuri. Nandy ni msanii mzuri, ingawa pia wanaochipukia naona wako vizuri pia nao. Kwa changamoto ipo, lakini Nandy kwangu bado anasimama kama msanii mzuri zaidi.
Nandy ni msanii bora kwako kwa wanawake.
Yep. Kwa wanawake hao.
Hivi Zaidi ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Yanga hivyo tu.
Kigodo cha mwisho ambacho Zeddy Anto ameambia mashabiki zake kwamba wazingatie kuhusu mitandao. Of course mitandao pia ina athari na faida yake kwa lika zote mbili, hizo kwa watu wazima ama watoto. Mimi natoka Samalo Casanova Casamalo score, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. Hii ni Bongo Trendy TV, YouTube tunatumia kama Bongo Trendy, usisahau kutufuatilia pale, bonyeza alama kusubscribe na kengele ili wa kwanza kupata habari zote kutokea Bongo Trendy TV. Alafu kule Instagram tunatumia bongo_trending_TV. Behind of the camera yuko mnyama anaitwa Patrick Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.